Haya, wacha niende nione mafano wa England ni wangapi hapa na wa Croatia ni wangapi hapa kwanza. Hapa kumejaa France roba. France tupu. France ni wangapi? Show of hands nione. Wakukaa saba. So tufunge tu show. Basi tokeni watu wa France. Tubaki na watu wa England na Croatia. Ah.
Team Belgium wako hapa. Ingawa tulishinda jana.
Wacha niulize. Nani ameandika jina kwa jazi nyuma? Imeandikwa nini? Hebu nionyeshe yako. Tuanze tu hapa. Mali microphone iko, nionyeshe tu wewe uko nayo nini? Pogbizo number 6. Hapo juu. Egesela ni kusema nini? Hebu mpatie microphone nisikie kwanza. Which player is that called Egesela?
Si player, ni fan.
Ni fan.
Yeah.
Wewe ni fan wa France.
Yeah.
How did you end up being a France fan?
Eh?
Mimi kama Croatia nasikia poa sana.
Kwa nini?
Belgium ingekuwa ngumu kufunga kwa finals.
So France ni rahisi.
Mteremko.
You'll be shocked. Hii kitu tunapeleka home.
Au ni England uongee hivyo?
Hapana, England wanaenda home leo.
Hiyo story it's coming home, it's England.
England wanaenda home leo.
So you agree with me England wanaenda home?
Yeah.
Kwa nini? How?
Wako weak as in squad yao hata hawajiamini wao wenyewe vile wanacheza. Huwezi weka mtu kama Jones, Cahill, alafu una expect ufike finals na uface mtu kama Pogba, Griezmann, Mbappe. That's a lie.
Au dawa yao ni Modric. Hiyo France hiyo.
Okay, yeah, ataweza na sisi sasa Modric dawa yao ni France. Yeah.
Watu wa nini wako wapi hapa? Nataka watu wa England. Kuna fan wa England hapa kwa studio? Mpatie huyo. Umevuka sasa.
Nimeingia England. Belgium iliniangusha but nimevuka sasa.
Hauna msimamo wewe.
Ah, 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 hapana. Mimi
How did you move to England from Belgium?
you see now I have to support England kwa sababu hai hii mambo ya Belgium imeniumiza sana.
Yes.
Sisi ni wale wa bora uhai.
Bora wai tu. Jana mkalala 10 seconds mkawekwa.
Imagine, imagine Lukaku hata hakuwa.
Alikuwa wapi jana? Alikuwa kwa mfuko.
Mi hata sijua alikuwa wapi.
Nakwambia mahali alikuwa.
Alikuwa wapi?
Ungemtafuta kwa mfuko ya umtiki. Hapo ndiye alikuwa.
Wa.
Mtu wa England mwingine ako wapi? Huko mwisho. Anaogopa mpaka anafanya hivi. Ana hivi kwa mbali. Hi. How is England?
Fine.
It's coming home.
No.
Hauamini England wanashinda World Cup?
Oh, watashinda. You asked if you're going home.
No, you see, the tagline for England is everyone is saying it's coming home.
Oh, coming. Oh yeah, it's coming home.
How? Who will bring it home?
Hurricane.
Harry Kane.
Yeah.
Unajua kuna wanaitwa kina Subasic leo. You know what they've done the whole of yesterday, Croatia?
Mm-hmm.
For 3 hours, they've done nothing but watch movement za Harry Kane kwa game zote. Nothing but Harry Kane, watch his movements. Because your team toa Harry Kane, nani mwingine atawashindia World Cup?
He's the only head.
No, tuseme tu calamity strikes. Tuseme tu bahati mbaya leo akule ka red card kama mapema. Nani atabeba team?
Ishindwe. No, atakula.
Huh?
He's the only hope.
Watu wa Croatia wako wapi? England wameshindwa kuniambia story yao. Nataka kuona mateammate wangu Croatia. Aya, mpatie huyo. Indiana ni Croatia?
Achana na hiyo, achana na hiyo.
Aya, nimeiwacha.
Achana nayo.
Where will Croatia win today?
Why they win today?
Who will make them win today?
Modric.
Shikilia tu mic vizuri. Roba ananisumbua hapa.
Lakini nimeshika vizuri.
Mwambie ashikilie microphone vizuri.
Sawa, ndio hiyo.
Yes.
Modric will, yes.
Luka Modric. England wanajua hivyo.
England wanajua hivyo, ndio maana wanaogopa hata hawiko sure inaenda home.
Yes. No, wakitoa Modric kwa game.
Rakitic, yes.
Hapa kuna wajuaji sana hapa. Wapatie watu wa Arsenal microphone. Iko wapi? Ndio hii microphone hiyo side. Chukua.
Oh, sorry.
The micro, aya, niambie.
Sema.
Modric akitoka
Si ni Rakitic.
watafunga hao watu wawili. England unajua wako defensive sana. Hakuna ball wanacheza.
Hakuna.
Kukaza tu.
Hakuna.
So Rakitic, Modric, lock them out. Nani atakuwa hapo?
Hapana, wao ndo wanalokiana huko, unaona sasa. There's no being locked. Who's going to lock them? Lingard. Really?
Lingard hawezi.
Ule mtoto Rashford hawezi pia yeye. So
Ule anaingiaga sub.
nani na tutatoa Harry Kane mapema. So
By the way, hapa nitaweka hiyo formation hapa kwa hiyo ukuta. Muniambie kina nani wanaweza cheza because Sioni mkinisaidia sana. Watu wa France, hebu niambie, mna prefer nani kwa finals? Shikilia mic vizuri. Nipatie boli yangu kwanza. Hii unaweza ni enjoy uende nayo. Na unaona zimebaki tu mbili hapa.
As a France fan, we prefer meeting England because personally, I feel like they've relied so much on dead balls to win their games, and we can nullify that.
Yes. Yes.
If we nullify that, then we're taking it.
Croatia wakiingia finals?
If Croatia get in, I think they are heavily reliant on Mandzukic and Modric.
That is where you go wrong. How many people have scored for Croatia?
Around 12.
Unaweza wa count? Sio Modric, sio Rakitic, sio Perisic, sio huyu defender mwingine anaitwa nani amenyoa katanga?
Anaitwa Vida. I know Vida hasn't scored.
Vida. Na mnajua ball, Vida.
Vida.
Eish. Hawa wase wote wamefunga kaa wote.
Yes.
England wako na scorers wangapi?
England are relying on Kane and Maguire. Maguire has a goal as well.
No, they rely on Kane and dead balls.
Yes.
Kama sio pena ni free kick. Kama sio free kick ni inaitwa nini? Corner.
Yes.
Wanamaliza. Mtu wa France mwingine ako wapi? Ah, ndio huyo amekaa hapa. Hi.
Hi.
Umetulia, unaogopa microphone? Ishikilia tu vizuri. Who do you prefer in the final?
England.
Because you think they are weak.
Yeah.
Watawakimbiza mbio.
Ni watoto.
Kane ni mtoto.
Kina Rashford. Sterling. Sterling ni Giroud mwingine.
No, unajua ni kwaya hapa, mmesahau ni Divas. They agree on everything. Wakisema mtu mmoja lazima waseme tumekubali hivyo.
The reason why hatutaki Croatia is because you see Croatia wamekuwa, first of all, wameenda penalties mbili na wameshinda zote mbili.
Yes.
So hao ni watu tunaogopa final. So at least England.
Nyie hamjapiga pena.
Huh?
Nyie hamjapiga pena kama France.
No.
Mnaogopa?
But hatuja lose any game.
Hebu niambie, mbona mna support France by the way? Na msiniambie ni Waafrika.
That is the reason.
Me personally, na support France because Pogba. I'm a Manchester United fan.
Yes.
Yeah. Also because they are more of Africans. Yeah.
Mimi nataka kujua mtu ule anaweza nipangia squad ya England leo. Watu wa England wako wapi? Jueni mtu wa England sasa. Ah, chukua hiyo microphone. Chukua microphone ukuje unikauntie. Roberto, hapa kuna shida. Ah, tuko sawa sasa. Ilikuwa imesema restart after an hour. Haya, sasa niambie. This is what I want you to do. Naingia hapo kwa formation. Alright?
Yeah.
Haya. England wako wapi? Bof ya England ndio hiyo. Ulisema umehama umeenda England
Imebidi.
and not Croatia.
Na not Croatia. Unajua England, game ya England ni moja. England watacheza hapa katikati defensive. Kabisa.
Watajaza hapa nyuma.
Watajaza hapa hata si nyuma sana, hapa katikati. Sasa lazima tu vile England itashinda juu wakishaanza kucheza defensive, Croatia ni hivyo. Alafu watacheza defensive na wategemee macounter. That's it. Wametoboa.
Croatia walihepa mtego ya Denmark. Wakahepa mtego ya Russia. Very defensive sides. So unaona England watadefend.
Sasa unajua England ndo mababa wa madefensive. England ndo baba yao kwa defensive.
Haya, it's very simple. I'll show you what to do. Nikianzia hapa chini, any player I want to put in any position, I will tap the name of the player. Like now, let's say, I hope Pickford hatacheza leo, Butland aingie, tap tu hivyo na amekam. If I need to replace that person, all I need to do is tap on that one and put there. Or ni change mind tena, I'll say wacha Pope akuje acheze hapo.
Okay.
Alright? So you tap the name and you tap where you want them to play.
Okay.
Sawa sawa? Aya, nipangie squad yako sasa.
Sawa sawa.
What is the system gani kwanza?
England.
Yeah.
Kama ni mimi England leo huyo coach ningecheza 5.
Yes.
Ningecheza 2 5 3.
So 3 at the back.
Yes.
Aya, wacha nikutengenezee tu hiyo formation. Unakuja hapa, unatafuta kale ka arrow kana kuaga hapa, ndio hiyo. So once yeah, magic kidogo tu.
Hii maji.
Hii unamleta hapo. Nikupangie tu watatu hapo. Aya.
Watatu hapa.
Unataka wakaeje? We panga we mwenyewe kwanza by the way. Mbona nikupangie?
Unajua sasa, unajua zimekuzoea mkono wako huku.
Huyo hapo.
Hivyo. Haya, hii side nimekusaidia, nimevuta huyo. Nimevuta huyu, huyo. Hapo. Usimpoteze sana.
Sorry, sorry.
Mrudishe hapo.
1, 2, 3.
Bas.
Kuna mmoja hapa yuko.
Okay, let me help you there. Songeshe huyo huko. Huyo akuje hapa. Huyu anaenda wapi? Rudi hapa wewe. 1 2 3 4 5 watatoshea hapo, but let's say this one comes here. Sawa?
Okay.
Haya.
Na wawili ya, kwa sawa.
And then two striking. Haya, tupangie kikosi sasa.
Hapo juu tunaweka mtu wa mabao Harry Kane na Sterling.
Kane ako side yangu, side yako. So remember the drill. Yeah, tap on Kane.
Yeah, so ni hapa.
Sawa.
Kuku Danger ako wapi?
Ati ya kuku danger. Mbona inaitwa kuku danger?
Wanawake wengi na watu wengi tunamjua. Haya.
Haya.
Hapo chini lazima Lingard akue hapo.
Watano hapo katikati. On which side? Hapa ndakusaidia huku mwisho, lakini huko wewe jisaidie.
Hii side kan acha kuonesha. Huyu Maguire ako wapi?
Midfield ya mtu tano. Maguire yuko, ndio huyo hapa.
Kwa hiyo side ndo namtafuta hii side. Nitapa hapa.
Unamtaka wapi? Huko side yako? Ah, nimekutapia Maguire, muweke.
Hapo hapa ni Lingard.
Lingard ndio huyo. Nataka kuona ni nani atatesana hapa na Modric.
Na Modric.
Eh.
So Lingard, kuna mtu anatafuta yake na simpati. So
Nani? Hapa kuna Delph, Jones, Cahill, Trippier, Maguire.
Trippier ni hiyo side yako ya mwisho.
Trippier.
Eh.
Hapa mali Pope yuko.
Sorry, niki hapa hapa niweke Walker na hapa niweke Trippier.
Okay, Trippier ndio huyo. Hapo ni Walker. Haya, Walker kwa wapi? Walker must be on your side.
Huyo hapo number 2.
No. Au ni Walker ndio huyo hapa. So nimweke hapa.
Eh.
Haya, katikati.
Mimi hapo anamweza huyu jamaa. Anaitwa nani huyu Ali? Una hapa simuoni.
Yupi huyo?
Anaitwa nani Ali?
Unatafuta nani? Hapa niko na Pickford, Butland, Pope au ni makipa, Walker ushamweka.
Oh, Stones. Ah, sorry, Stones anatakiwa kama hapa.
Stones. Haya, wacha nikutapie Stones ndio huyo.
Eh, Stones akama hapa.
Hapa.
Nichanganyie squad yangu manzi.
Eh, umeichanganya deadly, imekuwa getheri.
Stones.
Stones yuko hapo. You have three more players to put.
Ngoja kidogo.
Eh, nimengoja. Sina haraka. Unatafuta nani? Mzee wa Liverpool?
Eh.
Si ndio huyo hapo number 8.
Si ndio, thanks.
Huyo atachengwa na Modric akae chini, ngoja utaona.
Hakuna. Unajua sasa ukishaweka hivyo, umewa defense, umeweka defensive.
Atachengwa. Hey. E.
Eh.
Barabara ya
Unajua hawa tayari wanacheza nani? Hii ni counter. Ukishafunga hapa hapa unafunga counter.
sawa tu. Haya. Bado kuna watu watatu hujaweka. Hiyo side yako left back.
Acha nimechanganya chini. Hii screen yenu imenichanganya.
Mimi simjui.
Hebu niweke Pickford hapa please.
Haya, nimetap Pickford ndio huyo. Mweke hapo. Sawa. Ashakuja. So you have two more to put, left and right backs.
Nimeweka hapa Jones, Pope,
Very important.
Lingard, Trippier.
Eh.
Shit. Nimeweka Lingard eh?
Yeah, Lingard umemweka huko mbele.
Kama Lingard amekaa nyuma.
Kuna msee wa England huko kwa nini anaitwa Musheke. Musheke, saidia watu wako.
Haki.
Left back ni nani? Musheke is our sound man. Na ni mtu wa England damu. So Walker acheze wapi?
Walker shuke chini.
So Walker here. Aya, Walker ndio huyo. Na hapo mali Walker alikuwa? Eh. I've got Dele Alli. Ali is on
Dele Alli ndo namtafuta.
Ali is on
Dele huyu.
ndio huyo. Aya, 20 hapo kwa Walker eh? Aya, one more person, left back.
Hapa.
Cahill achezi?
Cahill achezi.
Cahill amesema Cahill kwa squad yake ya tambi.
Hai, Cahill ni
Yes, left back. I'm communicating with my sound man, so msiogope mkisikia nilikuwa najiongelesha.
Trippier, Lingard, Anderson,
These guys don't know even their squad. I will help you. Left back, kuna mtu alikuwa anaitwa Walker.
Walker si alikuwa hapo hiyo side, hiyo side.
Walker ako wapi? Oh, it's on the right side.
So huyu ndo ananichanganya, sijui niweke nani.
No.
Juu siwezi weka kali.
Hizi squad zenyu mimi sijuagi hizi squad zenyu.
Okay.
Stones anacheza wapi?
Stones ako namba 5, eh.
Ako katikati.
Huyo lazima tu akae hapo.
Na imagine kupanga hiki kikosi vile ngumu hivi na mnasema mtashinda game.
The moment umeweka namba 5 kama hapo umeweka hapa katikati, midfielders wanafunga hii squad, ni hivyo.
Yes.
Ni hivyo.
So hapa ndo nafikiri kibarua kiko.
Hapa tu. Eh, wakiweza kufunga hapa, eh.
Maguire, Lingard, Henderson, Dele Alli and Trippier.
Eh.
Hapo peke yake.
Hapa tu wakiweza kufunga hii, hapa tunajua wao tunategemea ball za kupewa.
Yes.
So wakiweza kufunga hapa wategemea hao wawili. Huyu ni wa kusumbua tu. Huyu ni wa kufunga.
Nani ata supply? Because tumeona supply ya England imekuwa ni shida.
I know, but sasa huyu mjamaa kitu anafanya hii game ya juzi vile aliboronga, yeye kwa hapo tu kusumbua hiyo defense ya huko.
Yeah. Kuboronga ni kufanya nini?
Kusumbua tu squad, as in kusumbua.
Oh, ni kusumbua. Leo nimepata.
Watu wanaweza ona hachezi, but kitu anafanya anasumbua tu, alafu anapatia Kane.
Yes. Keeps the defenders busy.
Yes, thank you. That's it.
Aya, sawa. Mimi naomba ukae chini hapo kidogo.
Nice you've even reset because the ladies who are joining us here as well, they were just listening keenly.
Yes.
And I wish you'd have just retained the same names that she had put for the midfield, because you believe midfield yake iko na shida. Unataka kuweka kina nani midfield?
Aya, kuja umsaidie. Simama hapo niambie. Kikosi ndio hiyo, nipangie. Tap on the name, tap it there.
Ningetaka wacheze 352.
Okay, it's 352.
Yeah.
Formation is there.
Alafu hapa niweke Maguire.
Aya, Maguire ndio huyo on my side, so I'll tap for you, tap there.
Stones hapo.
Katikati. Where is Stones? Where is Stones? So, huyu ni Jones. Stones ndio huyu. Aya, nimetap Stones hapo.
Alafu Walker hapo.
Walker. Yaani ni urefu unatuwekea kwanza. Sawa tu.
Alafu hapa tunaweza weka Ashley Young.
Oh yeah, ndio nilikuwa namtafuta kwa
Aya, just tap the name and tap there. Ashley Young.
Ashley Young. Alafu hapa tunaweza weka Lingard.
Where?
Alafu hapo Henderson.
Okay, Anderson up. No, tap on Anderson. Anderson ndio huyo. Hapa.
Hapo Dele Alli.
huyo hapa.
Dele Alli.
Alafu Trippier huko mwisho.
Trippier huko mwisho. Trippier ndio huyo hapa. Aya, huko?
Hapa tutaweka Kane. Alafu Sterling hapo.
Sterling hapo.
Ndo juu sasa Pickford.
Keeper. Mso Everton.
Yeah.
Aya.
Because huyu akicheza.
Oh, sorry. Pickford. Ndio huyo.
Ashley Young, he can flexibly move from here. Atoke hapa aende hapa because kutoka World Cup ianze hao watu wanacheza defensive game. So I believe they will play this formation. Na bado ndo Ashley Young juu ako flexible kumove hadi chini, anaweza move chini pia.
Yes. One question.
Yeah.
There's a team that played this system against England.
Yeah.
And that team is Denmark. They flooded the midfield, wakajaza hapa katikati kabisa and put less guys here because they believed nini hawana mbio ya kutumia hizi spaces. Croatia. Hii midfield ilifunguliwa na watu wawili. How do you counter Rakitic na Modric?
Okay, I'm not a fan of England, but I have watched most of their games.
Yes.
So I believe watacheza hii formation because they've been playing a more defensive game from the word go.
Okay.
But I really want, I'm a France fan, but I really want a nice finals between Croatia and France.
You think this one will not give you a nice final?
Si Sterling akae pale.
No. Wakicheza hivi,
Eh.
they can't contain Modric.
Aya, rudi hapa mahali penye ulikuwa na kina Ndong, mtupatie hiyo story. Just sit back there. Ndong.
Yes.
Mimi nimepewa lessons kidogo hapa. Me, I thought these girls will not even tell me any information of the players.
Yeah, they're actually quite good.
Nasema tu have nice shots. They have nice hairstyle.
But they've proved us wrong, and it's important that you've talked about some of the England players, and I think the last one you just mentioned, goalkeeper Pickford, has really, really stood out. Really raised his hand up kwa World Cup. Wewe ni goalkeeper, Pickford umemwonaje kwa hii World Cup wa England, goalkeeper wa England? Watu wanampatia praise nyingi sana. What do you think is good about him?
Kuongea tu kweli, mimi sijaona game yote ya England.
Ya England. Unaona game za England? Ulikuwa unawatch game za timu gani sana sana?
Croatia, France na Argentina.
Aha.
Hizo ndio game.
Croatia, France na Okay.
Argentina na Russia.
As a goalkeeper, definitely umekuwa ukiangalianga some of those key positions kama hiyo ya goalkeeper. Hizo teams umemention, Croatia na France. France wameenda final, Croatia wanacheza against England leo, wakishinda wanaenda final. Goalkeeper wao umemwona ikoaje?
Sema tukisema ni defensive, defensive inaanzianga kutoka pale nyuma. So tuseme kama kipa wa France enyewe kweli amebeba pia hiyo timu.
Lloris. Okay.
Amebeba hiyo timu kipande yake. Yaani alicheza part 2 yake ile vile inaweza. Kama goli wa Argentina yenyewe ule naye alituenjoy.
Kwa nini?
Kuna ball zile kila msee anajua hiyo ni sure. Si ndio? But hapo ndo tuko kidogo tunapoteza pande ya magolkipa. So far magolkipa wenye wamejengea game huyo wa France na kidogo wa Croatia, na hii team ilitoka Japan pia kipa alikuwa sawa sana.
Alikuwa sawa. Alikuwa sawa. Nashangaa sana hujaona goalkeeper wa England akicheza Pickford. Amepatia a lot of praise.
Sijaona game yake.
Hiyo backline ambayo umeweka hapo hivi hapo kwa defense, how important is it kuensure kuna communication na yeye na Pickford, because wakicheza against Croatia, Modric, as Mike always says, anakuanga na compound eyes. Ana ujui pale na pass mpira.
Yeah. So I think ikikam ni Pickford, he has been very outstanding.
Sorry?
Amekuwa outstanding sana. Ukiangalia hadi zile pena walishika mob sana.
Yes.
So he's been hadi free kicks anajua tu kuzishika and he's a very young player, so I believe atashika hizo ball. But when it comes to Croatia, there are very wana pelekangi ball pale kwa box, wanagongea mbali like yeah, so lazima kuwe tu macho sana ndo aweze kushika hizo ball.
Nigongea mbali. Okay.
Yeah.
Goals nyingi zimefungwa za England ni from dead ball situations. I think about 8 goals zimefungwa. Unafikiria Croatia wanaweza fanya nini just kusema hizi design zenyu kufunga hizi bao zenyu nyingi, leo si siku yenu?
Sijakupata.
Nasema England bao zao nyingi ni from dead ball situations. Croatia watafanya nini? Unafikiria wanaweza fanya nini? Wanaweza approach aje hiyo game ya leo?
Kidogo wakiavoid hizo ma tackle pande yao. Unajua kuna tackle zingine hizo ma dead balls zikiwa kwa half yao hazina impact kwetu.
Yes.
So kidogo wakikeep hiyo, acha wacheze, tuseme wacha wacheze ball kwao.
Sorry?
Wacheze ball kwa half
Wacheze ball kwa half yao.
ya Croatia.
Okay. Game ya leo unaona ikienda ikisha within the recommended time 90 minutes, ama unaona iko na dalili za kwenda mpaka extra time? Unaona ile game ya Croatia Russia ilikuwa something else. Most people wanafikiria ati Croatia watakuja wapite na Russia completely.
Yeah. I think Russia has been outstanding, but England, this was their easiest way to the World Cup. Hata naona kama walijiangusha hiyo game ya nini? Walijiangusha hiyo game ya Belgium ndo wasipatane na Brazil.
Yes, ndo wapate hiyo wapate the favorable side of the draw.
Yeah, because hata kama ungeona lineup yao hiyo time, it was not so good.
Yes. The only strongest team ilikuwa Spain kwa hiyo side, na Spain wakaondolewa na Russia.
Yeah.
Okay.
So I think England wakipatana na Croatia, hii game inaisha, itaisha, itakuwa decided by the 90th minute.
90th minute.
Yeah.
So uone ikienda penalties.
No.
You're a goalkeeper. I'm sure umesavingi a lot of penalties kwa career yako. I know you play for Kayole Stars. What goes on? What do you think is the best way to approach ikifikanga hiyo point ya penalty shootout? Kwa sababu you know when it's ikikwanga penalty, ikikuwa normal penalty during the game, you're able to get, unaona attack as wa hiyo team, ukiangalia wameji bunch one particular side, unajua huyu player akikiki mpira sana sana itaenda on the right kama teammates wake wako on the right because wanangoja hiyo rebound. But in a penalty shootout you can't easily tell. Unafikiria what is the best way to approach it?
Eyes on the ball kitu ya kwanza. Alafu pia kidogo makipa wengi tunadanganyangwa na vile player amesimama. So mi kama kipa hata nikienda kwa pena tuangalie tu ball kidogo na ule kipa, though hii game haitafika hiyo point.
Okay.
Haiwezi.
I think we should just do a demonstration, Mike. She's a goalkeeper. Utakuja tu jiposition tu hapa as a goalkeeper, tuambie sasa exactly what happens. Tutakuja hapa, tutasimama tu hapo. Alafu so unasema unafaa kuwa na eyes on the ball because kama sasa hivi nimesema kama ni during a game unaweza jua kama attacking team yako iko on a particular side, utajua most likely wanangoja hiyo rebound. But sasa ikiwa penalty shootout, unaangalia nini specifically? Kama sasa hivi nimejiposition ndo mimi sasa tuseme mimi ni Bernard Modric.
Ushajiweka Croatia.
Mimi ndo Bernard Modric. Wewe sasa ndo Pickford. Unaangalia nini?
Ball. Mimi ndaangalia ball.
Okay.
Concentration yangu yote iko kwa ball.
Okay.
Yeah.
So na of course kuna ile naona saa zingine some of the players wanaangalia kando, wanakuja wengine wanafanya hivi goalkeepers ku distract.
Eh?
Hiyo kufanya hivi na kuanga ku distract.
Hiyo ni tu tuseme tu ni wewe kujiweka on toes.
Okay.
Lakini kuna ule kipata shika ashike post ya juu kidogo na anaro post. Unaona?
Okay.
Kwa position itakuwa rahisi kiasi.
Ah, sawa. Wachonjo.
Eh?
Usijiite Modric siku ingine tena. Unatuuzia pena hapa. Jiite Harry Kane.
Mike jaribu.
Nijiite nani?
Ni wa timu gani kwanza?
Sasa nijiite nani? Giroud ama Mbappe? Timu za leo. Mbappe hachezi leo. Rashford ako bench. Harry Kane. So tumeenda mapena.
Nimetoa ama?
Ochoa ametoa.
Ochoa ametoa from Mexico. So Mike, as she's rightfully put it, if the game goes to penalties, Pickford will definitely be put to the test because you can imagine the kind of performance he's had in the tournament so far.
Yep.
He's been one of the standout players for England. So if it goes to penalties, which is highly likely given the kind of cagey game that they had against Russia.
I will tell you what happened.
Yes.
Tulikuwa na game ingine watu wanaitwa Spain.
Yes.
Wako na De Gea with compound eyes.
Yes.
Alitoa ndani ngapi? Zote. Didn't even save one penalty.
Zote.
Hata moja.
Alikuwa na nyasi kwa macho maybe, iliingia.
No, anashinda mapena. If the game goes into penalties, who will win? England wangapi kwanza? Wacha nianze na watu wa England. England wangapi? Watatu peke yake. Hao wengine wote Croatia. Why Croatia? Wewe uko na mic, niambie. You have the mic. Why would you think Croatia will win on penalties?
First of all, I feel like Subašić will save a penalty.
Yes.
And if I look at the England squad, they'll have to rely on probably people like Dier taking a penalty. I think Croatia will edge it.
Hiyo timu ina mapenalty taker kama wote.
Yes, and I still...
Rashford, Dier, Maguire, Kane.
Yes, they made Rashford. Rashford is not a regular penalty taker.
Mi nafikiria hata Pickford, angalia timu zao za EPL, nani hupiga mapena?
Is Rashford a regular penalty taker? No, he doesn't take for Man United.
Yes. He is very good on penalties.
They only relied on him.
Ni vile hiyo timu yake na wazito. Mani na wazito mapena.
And I still feel like the goalkeepers will decide this. And I'd still have, I'd have, yeah.
Pickford ataamua. Between Pickford na Subasic, nani anapangua pena kushinda mwingine?
I feel like
Yeah? Watu wa Arsenal hapo hawezi ongea.
I'll still,
Timu yao ilienda. Hakuna hata player mmoja. How many players wamebaki wa Arsenal kwa World Cup?
Hakuna.
Please, tusiende hapo.
Yeah?
Tumebuy players.
3 games to go.
Tulieni,
No.
You don't
tulieni basi.
Mpatie microphone kwanza.
have a player.
Mpatie mic, asipige tu kelele. 3 games to go. Players wa Man U wangapi wamebaki?
Si hiyo ndo maana sitaki England washinde juu hatutapumua, ni wote ni wa Man U huko.
Wako kama 12. Arsenal wamebaki wangapi?
Please, none. But it's fine. It's all right. It is well.
Former Arsenal players.
Former Giroud.
Njoro peke yake.
Na jana aliwa waste. Unaona?
Njoro hawezi. By the way, Welbeck yuko kwa timu ya England.
Oh God. Sasa huo ni nani? Surely.
Si ni player.
Welbeck hapana. Tuko tu real.
Tuko tu real. Tuache kuwekeza basi. Tuache kuwekeza, tusiweke do. Tusiangalie Man U, Arsenal, sijui timu yangu iko na nani.
Sawa.
Tusiangalie huyu alifunga timu yangu. Realistically speaking, who is winning the World Cup? 3 teams zimebaki.
Mimi, honestly, I feel like it's France. Yes. Because France, I think they're all-rounded. They have everything. They have the strikers, they have the defenders. And I feel like pia huo goalkeeper wao, Lloris, ako tu sawa.
Yes.
Yeah, they'll do it.
In my opinion, Croatia is a more complete team.
Is it? Yes, that's why we don't want it in the final.
Because, look at them. They've played 4 different formations throughout the World Cup. Ine. Not, in fact, the only other team that has changed formations like that successfully was Belgium.
True.
Wakaanguka jana. But Croatia have played 4 different formations with excellent results all through. Wanafunga sele wanataka. Amuogopi Croatia.
Si ndo maana tunasema heri England ishinde ndio France wako na easier job. Do you see?
Si sahi tumesema tu tuache hiyo story ya emotions ati hii itafunga team.
Eh? No, but it's also logical.
Yes. I want somebody who has not spoken today. Nataka mtu yule hajaongea leo.
Useme nilienda TV na sikuongea. Walikuwa wananiangalia tu. Aya. Roho yako iko wapi?
Croatia.
Kwa nini Croatia?
If you look at Croatia, Croatia iko na timu ingine ni ngumu kuwashika, huwezi waeka kwa box wote.
Yes.
Na team England ukishika tu nani vizuri, Kane, hapo utakuwa umewaziba sana.
Harry Kane. Na ule msana kimbia Rivers.
Na Sterling naye amependa kuuza sana.
Huyo. Hey.
Yes, hii World Cup si yake.
Nani mwingine hajaongea? Nataka kusikia sauti ya wale hawajaongea. Watu wangu wa Kayole wamenyamaza sana. Kwa nini? Unacheza namba ngapi kwanza? Mpatie hiyo microphone.
Naweza cheza Z 5 ama 6.
Striker. Eh?
5 ama 6.
5 ama 6.
Yeah.
Watu wale wamekomaa huko nyuma. No nonsense. Roho yako iko wapi kwa World Cup?
Mi naweza enyewe World Cup hakuna team nilikuwa na support.
Hmm?
But kuna mtu alifanya aliniconvince sasa na support France.
Aya, tuache tu hapo. Watu wa France ni wengi. Nataka ule mwingine hajaongea. Huyu ni mwingine wa Kayole pia. Ah, huyu ashaongea. Yes.
Yes. Roho yangu iko France.
Aya, shikilia mic vizuri.
Okay. Roho yangu iko kwa France because I think they're a strong team kuliko the rest of the other guys, yeah.
Umekufurahisha vile wanacheza?
Yeah.
Pogba. Ama ni nani?
Hey, ushasema, yeah.
Mbappe. Like, you know, maybe I'm surprised that ladies are supporting France. I thought mademu support team ile iko na handsome men.
Nini, Kamash?
France iko na kijana mgani sura mzuri jameni? Umtiti. Sikia tu, Umtiti, Pogba, ule sura mwingine N'Golo Kante, sura ngumu ngumu, wako job. Aya, mpatie mtu wa France niambie, the cute boys huko.
We don't fall in love with the sura. Tunapenda vile anacheza. Unaona Mbappe vile anacheza.
Microphone, shikilia mic vizuri tu.
Unaona Mbappe vile anacheza. Mi nilimpenda tu.
Vile anacheza.
Nikaona ako na sura hata. Yeah, pia Griezmann anacheza poa.
Yes.
Hatuangalii sura.
Nani anaangalia sura kwa team? Honestly, nani aliangalia akasema hii team iko na two handsome boys, mimi nitasupport hii team? Juu wale wamebaki ni sura ngumu ngumu wote, jameni. Eh? Ah, wacha nisikie defender akiniambia.
Lakini acha nikwambie, unajua mafootballers wengi wenyewe wananga sura.
Niambie tu.
Acha tu nikwambie ukweli.
Niambie ukweli.
So yenyewe ni mpira tu wase uangalia. Na saa zingine sana sana mademu uangalia do.
Do.
Lakini mafootballers hawananga sura.
Roba, mimi nafunga hii debate hapa. Nimefunga hii debate hapa. Nipatieni microphone yangu hapa. Nimewezwa hapo. Do you have a mic there, Bernard?
Yes, Mike, I'm just laughing those sentiments there. Wanasema tu vizuri sana ati wachezaji wa mpira hawana uso. Do you believe so? Wanakwanga hawakuangi wa handsome? Really? But I thought, Mike, she said the Pogba hairstyle si microphone.
Just the hairstyle, not the face.
Just the hairstyle.
Yeah.
Interesting. Na wengine wanasemanga labda Giroud anakaanga akaangi vibaya ule wa France. Others say Griezmann. Wengine wanasemanga pia nani, Mbappe, mtu amesema hapo Mbappe akae vibaya pia. So for you, you don't look at hizo si features unaangalianga sana sana?
Siangaliangi hiyo. High percentage ya footballers sura walinyimwa.
Unaangalianga? Mike, we'll get a lot of backlash from footballers.
Yep. Ati what?
Sasa no, so naona hapa our food is ready. Naona nini iko ready hapa? Ninaanza kusikia njaa.
Mshikaki iko ready, pia pork iko ready.
Microphone.
Everything is ready.
Okay.
Yep.
So ukitaka kutengeneza kitu mzuri kama hii, as in like for mshikaki, ukipatia mtu tips, mshikaki mzuri inakuanga na how do you prepare it? Unafikiria nini mtu anafaa kufanya preparation and also serving? Mtu ufanyangaje?
You first marinate the meat. For now tuko na chicken. You marinate it and then you mix, you use the potato, the tomatoes, onions na capsicum.
Capsicum.
Yep.
Okay. So una marinate alafu unatumia hizo nini. Alafu sasa kuna ukitaka ndio ikuwe vizuri, ikuwe soft vizuri, unaifanyangaje? Unakuanga unaichemsha, kuna wengine uchemshanga nyama kidogo alafu sasa ndo unaikuja unaigrillisha mayai unaikanga tu ikiwa hivyo. Ndio ikuwe tender.
Hiyo marination itaifanya ikuwe tender.
Okay. What do you use for marination?
You can use the ginger, garlic, lemon juice.
Ginger, garlic, those are very strong tastes. Zinafanyanga ikuwe na very strong taste. How do you neutralize it? Because unajua ginger na garlic zote mbili ni very
Ukimix the lemon juice itakuwa poa.
ina neutralize. Ina neutralize, okay. Na una marinate for how long?
It depends, unaweza marinate overnight ama some minutes before you cook.
Okay. As Mike prepares for quick fire, which restaurant you come from? Mnakuanga wapi? Where is your restaurant positioned?
At Rainbow Ruiru Resort.
Royal Resort.
Yeah.
So mnakuanga na African cuisine, nini cuisine gani ingine mnakuanga nayo?
Mostly we do African.
African.
Yeah.
Na kama leo England wanacheza Croatia, kuna kitu mtakuwa nayo ya iko na inakaribia English, kwa sababu English menu na English cuisine iko na haina vitu nyingi sana.
See, it our depends with our clients we have today. So mostly, like today, I think the chef is in a good position to answer that one for now.
Na uko sure nini mtakuwa na nini? Aya, chef. Najua ile mnakuanga nayo most of the time, almost every restaurant mnakuanga nayo ni English breakfast. Kila restaurant inakuanga na English breakfast. Naangalia hizi pork chops zako, what do you do to them ndio ensure ikuwe na ile tenderness, ikuwe tamu, ikuwe nzuri kabisa?
Well, it depends with what you want to your target, because like what I've done right now is honey glazed pork chops.
Honey glazed.
Yes.
Okay.
Yeah.
So I'm assuming uleka honey.
Yeah.
Okay. So uzimarinate pia kama hizo chicken mshikaki zama.
Yeah, lazima marinate kawaida. You marinate, then you give it a touch of honey.
Uzimarinate for how long? Okay.
Yeah.
For how long una marinate for how long?
For 2 hours.
2 hours. Wow.
Yeah.
2 hours. So kama for example nikitaka kuja lunch kwenyu kesho Ruiru Resort, lazima nikuwe nimejiandaa vizuri, najua hizi ama zinakuwa zishafanywa before.
No, we are always ready for our clients. So we know we work with what we call popularity index.
Popularity index. Mike, I'm learning a lot today.
So yeah.
Popularity index,
Ukuta yangu imekufa leo.
So we know maybe leo, kama leo sasa kuna mpira, tunajua watu wengi watakuja na pengine wale wanafurahia mapishi ya pork, ya nguruwe tuseme. So huwa tumejiandaa vya kutosha.
Umekuwa umejiandaa vya kutosha.
Yeah.
So leo najua pia ni shabiki wa mpira, England wanachuana na Croatia. Roho yako iko wapi?
Ah, nilivunjika moyo jana. Mimi ni Mbelgiji.
Wewe ni Mbelgiji. Naona Bernadette anakuchekelea. Kwa hivyo anakaa yeye alikuwa mtu wa France.
Yeah, mimi nilikuwa nyuma ya Ubelgiji, lakini mambo ya mpira ndo hayo. Wakatolewa, lakini walipigana mpaka dakika ya mwisho.
Mpaka dakika ya mwisho. Na leo unaona nani sasa atavuma?
Yeah. No, kama France walitoa Belgium, obvious watatoa England.
So Croatia wataondoa.
Wataenda nyumbani.
So England wanaenda nyumbani.
Sorry, England wanaenda nyumbani.
England wanaenda nyumbani.
Yeah.
So Michael Kinyi, you know there's this clarion call. Asante sana chef, thank you so much.